Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Bei ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Septemba 2025 umepungua na kufikia asilimia 3.47 kutoka asilimia 3.88 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Septemba 2025 limepungua na kufikia asilimia 4.72 ikilinganishwa na asilimia 4.76 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 117.26 kwa mwezi wa Septemba 2025 ikilinganishwa na 113.33 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025. Wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Septemba 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.13 ikilinganishwa na asilimia 4.17 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Septemba zimeongezeka na kufikia 129.20 kutoka 124.07 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umepungua na kufikia asilimia 2.93 kwa mwezi unaoishia mwezi wa Septemba 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.65 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 109.12 kwa mwezi wa Septemba 2025 ikilinganishwa na 106.01 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2024. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wetu wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa mapembe umepungua kwa asilimia 9.66, mchele wa basmati umepungua kwa asilimia 1.81, mchele wa jasmine umepungua kwa asilimia 3.39, unga wa ngano umepungua kwa asilimia 0.18, unga wa sembe umepungua kwa asilimia 0.84, bidhaa za samaki zimepungua kwa asilimia 5.60, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 7.90 na sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 10.61. Mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 6.25 na mafuta ya diesel yamepungua kwa asilimia 7.82. Pia mafuta ya petroli yamepungua kwa asilimia 6.98. Na tumeongeza bidhaa nyingine ya gesi ya kupikia ambayo pia imo katika basketi yetu, nayo imepungua kwa asilimia 0.63.
Kwamba tuko chini ya 5%. Sawa. Kwa hiyo sasa tunajihesabu kwamba bado tuko vizuri kwenye mfumuko wa bei. Kinachoongezea huu mfumuko wa bei kuwa hivi ni chakula, kwa sababu chakula tunakula kila siku, okay? Kwa sababu hichi chakula tunakula kila siku, though imepungua kidogo, ilikuwa 4.72, lakini ukilinganisha na August ilikuwa 4.76. Kwa hiyo hapo kuna asilimia kidogo vimebadilika hapo, na overall index ya yote imekuwa pia, tulikuwa kwenye 117.26, sasa hivi ukilinganisha na September 2024 ilikuwa ni 113.83. Sasa hii maana yake ni nini? Inaonyesha kwamba kuna moderate, I don't know how I can put that. There's a moderate price rise, zinapanda bei lakini sio vile. Tukiangalia vitu kama sukari, of course sukari sie we are producers of sugar, lakini hatuwezi kucertify soko letu, kwa hiyo lazima tuchukue kwa nje. Sasa chakula tukichukua nje, tujue kwamba kuna logistics ambazo zinafuata. Kwa hiyo zile logistics hatuna njia ya kuzikimbia. Okay? Na inflation, I mean, na pesa yetu ukilinganisha na dola, the rate pia inabadilika.
Na if you have noticed, sasa hivi dollar rate iko chini, iko chini. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa wale importers ambao wanaingiza vitu humu ndani ya nchi. Kwa wenzetu wa Kenya, inflation rate yao ni 8.4. 8.4 year on year on wao ni 4.6, okay? Lakini kwa mwezi wao ni 0.2. Kwa hiyo sasa, what does that entail? Inaonyesha kwamba bei zinapanda na zinapanda kwa kasi. Ukitizama kwamba wao la kwanza ni vyakula na wao inachukua ile part kubwa, alafu wao inafuata ni transport. Hapa ni exception ya Kenya tu kwamba transport imechukua nafasi ya pili, lakini kwa hizi East African countries zote nyingine transport imechukua kama nafasi ya tatu au ya tano kwenda chini. Lakini na chengine ni housing. Housing, maji, umeme na gas, hivi pia vimechukua nafasi kwenye inflation ya Kenya. Lakini Central Bank ya Kenya wao wamejiwekea kwamba wao tolerable inflation ni kuanzia 2.5 mpaka 7.5. Uganda wao wako kwenye 4%. Uganda kama tulivyozungumza, I think all the time tukizungumzia inflation nawaambia kwamba Uganda inflation rate yao iko exceptional. Wenzetu wamejikita sana kwenye agriculture, japo wakilima raw materials zinaenda kuwa value added kwenye nchi nyingine ya jirani ya Kenya. Wanalima chai lakini inaenda zake kwenye nchi jirani ya Kenya kwa value addition, lakini wameconcentrate sana. Kwa hiyo sasa inflation rate yao ya mfumuko wa bei wao imekuwa 4%. Na kilichoongoza kwenye kuongeza mfumuko wa bei kwao, la kwanza ni insurance na financial services, bima na mambo ya finance. La pili, elimu. Elimu imechukua asilimia 6.3 na restaurants nazo zimekuja kuchukua 5.6. Kwa hiyo this shows kwamba hizi data nimezipata kwenye Uganda Board of Statistics zinaonyesha kwamba monthly basis consumer prices zimepanda kwa 0.5 September after ile 0.2% increase in the prior month of August. Kwa hiyo nawaomba sana, let's differentiate between monthly inflation na annual inflation.
Benki Kuu, jukumu kubwa letu ni kuhakikisha kunakuwa na utulivu katika mfumuko wa bei. Tunavyoona namba hizi kutoka kwa ofisi ya mtakwimu mkuu, tunaona inflation inaendelea kuwa stable. Sisi kwetu tunaishabisha sana na matokeo yale ya sera ya fedha, kwa maana ya kwamba sera yetu ya fedha huwa pia inapimwa na kwenye mfumuko wa bei. Kwa hiyo unavyoona namba za mfumuko wa bei zinakuwa stable, hazipandi sana, maana yake ni kwamba basi tunafanikiwa kwenye utekelezaji wa ile sera ya fedha. Ukiangalia inflation ya 3.45 au 3.5 around, maana yake bado iko kwenye zile targets za nchi. Zanzibar tulisema kuwa single digits au chini ya 5%, tunaona hiyo target tumeiweza, lakini ukienda kwa URT kwa ujumla, basi tuwe katikati ya 3% mpaka 5, na inflation yetu ni 3.5%, maanake bado tuko ndani ya ule wigo wa lengo letu la kama nchi. Ukienda kwa nchi za SADC, amezungumzia Dr. Stella, EAC likewise, bado inflation yetu iko ndani ya zile targets ambazo tunazisema. Kwa hiyo huo mfumuko wa bei sisi tunaushabisha moja kwa moja na matokeo yale ya sera yetu ya fedha, lakini pia kama nchi, maana yake sasa tunaona kuna ahueni kidogo katika mfumuko huu wa bei.
Bidhaa ya petroli bei ya mwezi Septemba ilikuwa ni 2943, ni upungufu wa shilingi 35 kutokana na bei ya mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni 2978. Kwa bidhaa ya diesel bei ya mwezi wa 9 ilikuwa ni 2993, ni upungufu wa shilingi 83 na kutokana na bei ambayo ilitumika mwezi wa 8 nayo ni 3000 na shilingi 76. Kwa bidhaa ya mafuta ya taa bei haikubadilika, ilikuwa ni hiyo 3000 ambayo pia ilitumika mwezi wa 8. Kwa mafuta ya ndege bei ilipanda kwa shilingi 81 kutoka 2421 ambayo ilitumika mwezi wa 8 na kuwa 2502 ambayo ilitumika mwezi wa Mabadiliko ya hizi bei yanatokana na sababu kuu tatu. Kwanza ni tunasema premiums. Premiums yani usafirishaji kutoka Arabuni kuja nchini kwetu hapa, ambao kwa ujumla usafirishaji uliongezeka licha ya bei kupungua, lakini usafirishaji uliongezeka. Petroli iliongezeka kwa asilimia 20.73, diesel iliongezeka asilimia 7.75, mafuta ya taa yakaongezeka kwa asilimia 2.62. Bei za soko la dunia tunaita FOB, yani free on board prices, kwa bidhaa ya petroli ilipungua kwa asilimia 0.2, kwa bidhaa ya diesel ilipungua kwa asilimia 5.5 na kwa bidhaa ya mafuta ya taa ilipungua kwa asilimia 3.5. Sababu ya tatu ambayo ilipelekea mabadiliko haya zaidi kushuka ni kushuka kwa rate, yani dola, ambayo ilipungua kwa asilimia 3.96.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.